Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1984 ni siku ambayo Watanzania walilia na kuomboleza mithili ya msichana aliyefiwa na mchumba wake, tena katika kifo cha ghafla. Vilio, simanzi na maombolezo vilitokana na kumpoteza mzalendo wa hali ya juu aliyekuwa waziri mkuu wakati huo, hayati Edward Moringe Sokoine. Je, ni kwa nini Watanzania waliomboleza hadi kuzimia? Historia inaeleza kuwa zipo sababu nyingi Watanzania kumlilia hivyo mwanasiasa huyo. Hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa ni kiongozi mwenye uadilifu usiopimika, huku akipambana na wala rushwa na wabadhirifu wote wa mali za umma. Sokoine akiwa na uchungu na nchi yake, huku akiwaonea huruma wananchi walalaoi, alihakikisha wahujumu uchumi wote wanakipata cha moto. Katika nyakati za Sokoine, walanguzi na wahujumu uchumi wote walitamani kutupa mali zao baharini ili kukwepa mkono wa sheria. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanadai kuwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mkali sana kwenye vitendo viovu, lakini ukali wake haukumfikia Sokoine, na hivyo katika nyakati hizo kusemekana kuwa ilikuwa ni bora uingie kwenye anga za Mwalimu Nyerere kuliko Sokoine. Ni utendaji huo uliotukuka wa hayati Sokoine, wananchi walijihisi wako salama katika rasilimali za nchi yao, huku kila mmoja akiwa na tumaini la kula kipande cha mkate uliopatikana. Ni katika muktadha huo wa wananchi kuonja asari ya nchi kupitia mikono ya hayati Sokoine, walianza kumkodolea macho mwanasiasa huyo kuwa angerithi kiti cha urais baada ya Mwalimu Nyerere kung'atuka madaraka mwaka 1985. Katika umri wa miaka 46 aliyoishi duniani Sokoine, uhai wake wote huo ulikuwa ni zawadi ya Watanzania, huku akiwapiku viongozi na wanasiasa wengi ambao wamejaliwa kuishi umri mrefu, lakini wakiambulia kupata sifa za umungu mtu na kunufaisha matumbo yao. Leo hii kila ikisomwa taarifa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali, wananchi masikio yao yanawashwa wanaposikia ubadhirifu wa mali zao, ili hali zao za maisha ni duni. Ndiposa wengi wanajiuliza, hivi angelikuwepo Edward Moringe Sokoine, ni nini kingetokea kwa wabadhirifu hawa? Yote katika yote, maswali yanaendelea kuulizwa kuwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1938 alipozaliwa hadi tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1984 alipofariki Edward Moringe Sokoine kwa ajali ya gari mkoani Morogoro, akitokea kwenye vikao vya bunge mkoani Dodoma akielekea Dar es Salaam, viatu vyake vilishavaliwa? Na kama bado havijavaliwa, ni nini kifanyike? Je, mpambanaji huyu anaendelea kukumbukwa ipasavyo ili falsafa na mitazamo yake viendelee kuwa chachu katika kizazi kilichopo na kijacho, na ikiwezekana tumpate Sokoine mwingine? Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka JKB TV nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini.